Eldoret amekuwa akishoka mikeka kwa muda wa dakika 5 tu. Sasa akianza kuwafunza watu utaalamu wake, George Njenga hutumia vifaa alivyobuni na bidhaa zilizopatikana kwa urahisi kutengeneza mikeka inayowavutia wengi. Mwanahabari wetu Calvin Chitwa alimtembelea George na kutuandalia taarifa hii.
Kifaa chake cha muhimu katika kazi hii ya kushona mikeka ni sindano hii aliyoinunua kwa shilingi 300 pekee. Kifaa ambacho kimebadilisha sio tu maisha yake bali pia ya wakazi ambao wamevutiwa na mikeka hii maridadi. Mikeka yake inatengenezwa kwa rangi tofauti kwa kutumia mkono tu na humaliza kazi hii kwa muda mfupi.
Tunatumia gharama kidogo sana. Kama gunia ni shilingi, tunatumia kwa shilingi 25. Uzi ambaye tunatumia uzi ambaye ni Robin. Robin hii tunanunua shilingi 50. Na kwa hiyo gunia 25 kg tunatumia uzi 5. Kwa hiyo uzi 5 ndio inaweza kutoa mat ambaye hata ukua kwa umbali unaona ni kitu smart.
Hatua baada ya nyingine, George Njenga hushona kwa umakini, akitumia muda huo pia kuwafunza watu kazi hii. Ni baba ya watoto wanne ambaye hajaruhusu hali yake ya ulemavu kumzuia kujiendeleza.
Iko na familia na wanakula kupitia kwa hiyo mat. Na wenye wako kidato cha high school saizi wako nyumbani pia nao ni mwafusa wanafanya nyumbani.
Kile ambacho Njenga anahitaji kutoka kwako ili aweze kufunza maarifa haya ni moja ya hii sindano ya kushona ambayo anaiuza kwa shilingi 300 pekee. Ni ujuzi ambao anasema alifunzwa kwa muda wa dakika 5 pekee. Njenga amewafunza watu wengi na anaendelea kufanya hivyo haswa kwa wale ambao wananuia kujiajiri kama vile Margaret Waithera ambaye pia anaishi na ulemavu.
Nikaanza kushona, kuna mama mwingine anakaa Bungoma akanipa oda na nikashona na nikatuma. Sasa tunaendelea hivyo.
Alipata ujuzi huu kutoka kwa Adam Alima.
Kija basi wanaweza kujipatia sindano, lakini pia watafundishwa bure kabisa, wala hachaji.
Ile kitu ambaye nahitaji ni kuhusia sindano ambaye unaenda kutumia kushonea mat. Hii sindano na kuhusia kutumia kwa nini ambaye unatumia kushonea hiyo gunia ambaye ni mat. Na hii sindano tunauza kwa shilingi 300.
Njenga anasema mtu hahitaji nafasi kubwa kujifunza kazi hii ambayo haisababishi uharibifu wowote kwa mazingira. Calvin Chitwa, runinga ya TV47, kaunti ya Uasin Gishu.